Countdown, Mr. Countdown on air with Millard Ayo. Niko na Omari Nyembo aka Ommy Dimpoz.
Ye ndenge nini?
Inakuwaje Mkongo?
Shwari. E bana, wewe utanigombanisha na Watanzania.
Unapenda rangi nyekundu? Eh?
Wasije wakaona nimeukana uraia bure.
Umeokana, lakini sema unapenda rangi nyekundu vibaya mno.
Yeah, kila mtu ana favorite color. Napenda white, red and black.
And black. Gold vipi ma mng'ao?
Pia najua lazima uvutie kidogo.
Venye si uvaa.
Jua ukitokea unavuta.
Bwana uko fresh lakini.
Yeah, niko poa kabisa.
Nimefurahi bana kuona nayo umeingia Rockstar.
Yeah.
Ilikuwa ni dream au ilikuwa ni zali tu limekuja juu kwa juu ukalichukua?
Naweza kusema ni mipango ya kazi zaidi na future kwa career yangu. Kwa hiyo naweza kusema kufanya kazi pia na label mfano au management kubwa kama Rockstar inaweza pia ikawa ni dream vile vile.
Okay.
Yeah.
Na ilitokana na wewe kwa sababu ulikuwa karibu na Alikiba au ilikuwaje?
Yeah, pia imechangia. I remember tulianza kuongelea hivyo vitu. Nilikuwa nafikiria kuwa na management, lakini hapo mwanzo sikufikiria kama yani Rockstar because nimekuwa najiongoza mwenyewe kila siku. Kwa hiyo nikawa nafikiria kuwa na management ambayo itaweza kunisaidia kwenye mambo mengi zaidi na zaidi.
Okay.
Yeah, kwa sababu kuna vitu vingine unajua kama ile kila kitu mtu atanicheki mwenyewe na nini na nini. Lakini sasa kwenye mziki una mambo mengi sana. Kuna vitu unaweza ukawa unavijua, kuna vitu unavimiss. Umeona? Kwa hiyo unakuwa sometime uko nyuma ya wakati kwa sababu kuna vitu vingi huvijui. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kampuni au management au watu ambao wanaweza kuniweka katika njia fulani sahihi ambayo naweza kwenda mbele zaidi. So nakumbuka time ile tulikuwa tunaenda kwenye show Vegas, nafikiri nao ulikuwepo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo tulivyokuwa kwenye ndege nakumbuka pia tumestop Dubai. Ali ndo alianza kuniuliza vipi sasa hivi una management gani? Nikamwambia no, sasa hivi kwa sasa hivi sina management. Akasema kwa nini usije basi Rockstar na nini? Kwa hiyo baada pale nikafikiria, then nika decide. Yeah, na ukiangalia pia niangalia mahusiano, ukiangalia most ya watu ambao wako Rockstar management as management, pia ukiachilia mbali Ali au wasanii wa Rockstar wengi ni kama watu wangu tu ambao tunaishi vizuri nini. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sasa kwangu mimi, sababu pia niliangalia mahusiano yetu ni mazuri. Kwa hiyo kidogo inakuwa kazi rahisi kufanya kazi na watu ambao mna mahusiano mazuri.
Okay.
Yeah.
PKP vipi?
PKP ipo na unajua hii ni management. Huwezi kuchanganya hivi vitu.
Okay.
Yeah. Hii ni management ambayo inasimamia kazi zangu na pia mambo yangu niseme in general ya muziki, maybe endorsement na nini. Kwa hiyo PKP bado ipo, ni lebo yangu na inabidi nitoe mifano sahihi ambayo watu wanaweza kunielewa. Kwa maana ukiangalia hata mfumo wa wenzetu huko nje unaweza kuona kwamba kuna DJ Khaled ana We Are The Best, lakini yuko under Roc Nation. Umeona? Utasikia kila siku ana hype my manager Jay-Z. Umeelewa?
Yeah.
Yeah, au unakuta wasanii wengi Drake, Ovio pamoja yuko chini ya Young Money, lakini ana lebo yake na ana wasanii, ana mfano ana msanii ambaye anamsimamia ni mwandishi wa ngoma sasa hivi zinazo, kuna mtu anaitwa Party Next Door ambaye ameandika Work Work ya Rihanna, ameandika hii DJ Khaled nyimbo yake mpya Wild Thought alomshirikisha Rihanna, lakini ni msanii wa Drake yule. Kwa hiyo ukiangalia hivyo wengi sana ambao wasanii. Kwa hiyo lebo haikuzuii wewe kuwa pia chini ya management nyingine.
Okay.
Because mimi na lebo yangu ni ndogo, msanii wangu wenye mmoja tu Nedi. Lakini kuna sehemu ambayo nikifika na mimi nakwama, nahitaji kujua mengine zaidi, nafanyaje nini na nini. Kuna vitu nilikuwa navichukulia poa tu. Ambia wewe unachukulia poa vipi wakati hiyo hela?
Kama kwa mfano.
Mambo mengi tu, hususan unajua sasa hivi Mfumo ambao unatupatia pesa wasanii ni upande wa digital. Umeona, kwenye kuuza nyimbo digital kwenye platform nyingi, mambo ya streaming na nini. Sasa kuna vitu vingine kwa nachukulia kawaida tu. Au sometimes unakuta kuna mikataba mingine unaingia hata ukimpelekea mwanasheria. Unajua mwanasheria anaweza ukampelekea mkataba, hata kama una mwanasheria wako akushauri, huu na huu, okay, huu soma, lakini kuna mtu wamebobea pia kwenye mambo ya music. Anaweza akausoma mkataba, anaweza sio mwanasheria lakini akakwambia kipengele hiki hapana, hichi hapana, hichi hapana, kutokana na uzoefu wake na experience. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Yeah.
So niambie specific, Rockstar watakuwa wanafanya nini kwa Ommy Dimpoz?
Kazi zangu in general.
Okay.
Yeah.
Mtu akikutaka kwa show anaongea na wao.
Yeah, mtu lazima sasa hivi aongee na Rockstar.
Rockstar.
Yeah.
Na zamani ulikuwa unapokea simu mwenyewe.
Yani hapa tutakesha. Kwa hiyo kuna vitu kuna mambo tofauti. Zamani kwa lazima unipigie mwenyewe, ni arrange mwenyewe interviews na nini na nini, you know. Lakini hata wewe mwenyewe saizi umeona sio kama Millard vipi inakuwaje mwanangu hapo? Kuko sawa hapo kuja bana bana nije. Lakini this time tu nimeambiwa bwana tuna interview kwa Millard siku fulani siku fulani. Kwa hiyo ni utaratibu. Lakini kikubwa ninachokiangalia, bado naendelea kutunza mahusiano yangu na mfano wa presenters, DJs, kwa sababu walizoea wanaongea sometime na Ommy direct. Kwa hiyo inabidi wanapata taarifa ki ofisi, ki management, lakini na mimi naweza kuchat nao, bwana bro, kama ndio hivyo bwana, basi kama ulivyojulishwa siku fulani inakuja nini. Sisi mwisho wa siku, sisi wa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Na umetoa ngoma mpya sasa hivi inaitwa Cheche. Audio peke yake ndio iko kwenye online.
Yeah, audio iko online, video kuna vitu ilichelewesha kidogo lakini nimesha shoot. Kwa hiyo Mungu akijali hii wiki inayoanza anytime naweza kuidondosha.
Anytime, anytime.
Yeah, anytime, anytime.
Kuna tuhuma kwamba ile ngoma umeiba. Ni kweli?
Kwanza nashindwa kuelewa, sikupata statement sahihi kwamba upande wa kina Abidadi walinituhumu kweli nimeiba, wameongea hiyo kauli au itabidi make nifuatilie sasa. Sina uhakika, sikusikia. Lakini kama kweli wameongea watakuwa wamekosea, kwa sababu mimi from the beginning siku na launch hiyo single kwenye XXL nilisema kwamba nyimbo sijaandika mimi, imeandikwa na Lollipop na kuproduciwa na Kidboy ambao wanajiita Dope Tunes. Hata ukiangalia hiyo utaona produced and written by Dope Tunes. Kwa hiyo hao ndio wenye credit, nani tulikubaliana nao kimaandishi kila kitu, kwa maana kimaandishi tulimalizana kwanja nini kila kitu. Kwa hiyo tulirekodi mwaka jana mwezi wa 6 nakumbuka. Ndio nilirekodi, ilikuwa mwezi wa Ramadhani wa mwaka jana. Kwa mimi nilirekodi, nilivyo decide kuitoa safari hii, tukarudi tu studio kurekebisha vitu vichache. So wakati nyimbo imetoka ndo hapo hapo nimepata comments za watu, naona na mimi mwenyewe hii nyimbo so yako sijui nini na nini. Yani ilivyotoka huyo ambaye anasema naye mwenye haki na nyimbo na producer yake wakasema kwamba nyimbo yetu hivi na hivi hivi na hivi. So mimi nikashangaa kidogo, ikabidi niulize jamaa, bwana kuna kitu gani hapa kinaendelea, because sielewi. Naona kama anaingia kwenye tuhuma ambazo sizielewi, kwani nyimbo alipewa mtu mwingine? Akasema hapana, hata sisi tunashangaa kwa sababu anasema Lollipop yeye wakati alikuwa ametengeneza hiyo idea, alikuwa na project anafanya kwa Abidadi. So wakati anafanya ile project pale ndio akaanzia kutengeneza idea pale. Kwa hiyo idea hiyo Abidadi aliipenda, akaiendeleza kwa kuichukua ile chorus, wakatengeneza mashairi mengine akampa msanii wake, alafu akamtumia Loli kumwambia bana, vipi ngoma tunaweza kuimalizia? Maana yake unaweza kumalizia kuiandika. Umeona? Jamaa akamjibu kwamba siwezi kumalizia, siwezi kwa sababu hiyo nyimbo nimeshaimaliza, lakini nimempa mtu mwingine.
Umeelewa? Hayo ni majibu ya Lollipop ambayo aliniambia mimi kwamba ndo alivyomjibu Abidadi. Nikasema okay basi jamaa malizana nao. Kwa hiyo nimeona wanafanya interviews sana na nini na nini. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, pengine kwa sababu nyimbo nimetoa mimi ndio imeleta hayo yote. Lakini pia siwezi kuwalaumu, labda walikuwa wana maongezi yao.
Kwani
Kwa hiyo mimi nafikiria pengine wangepatikana wao wote, mwandishi na Abidadi, wangeweza kuelezea ukweli. Lakini mimi inabidi niendelee na promo yangu because I own the song kabisa, sababu nimeilipia.
Okay. Na umeenda kuisajili?
Of course.
Una tofauti yoyote au kuna tofauti yoyote kati yako na Abidadi?
No, sina tofauti yoyote. Ndio maana sifikirii kama labda kama ana tatizo na mimi, I don't think so. Lakini nachoweza kusema ni kwamba ukweli wa mambo anajua yeye na mwandishi wa nyimbo, ambaye mwandishi kwa the way alivyoniambia mimi nijaribu kumuelewa, because pia ni mtu ambaye naheshimiana naye, kwa hiyo najua hawezi kuniletea jambo la kiuni. Ila ingetokea kama nyimbo mimi nimerekodi sijaitoa, ila wao wameanza kuitoa, kwa binafsi yangu mimi nisingeitoa. Nisingetaka kujiingiza kwenye mambo haya. Lakini sasa imetokea kwa sababu mimi nimeanza, na ingekuwa labda ni mtu ambaye amefanya hajulikani, pengine isingekuwa story.
Okay.
Imekuwa story kwa sababu Ommy, kuna huyu msanii mchanga kamchukulia nyimbo yake bla bla. So imekuwa kama hivyo. Na mimi nilifanya kuchukua nyimbo kwa Lollipop because naamini ni mwandishi mzuri. Kwa hiyo nilikuwa natamani pia kuandikiwa nyimbo because aina ya muziki ninayotaka kufanya nilihisi nikipata mwandishi mzuri itakuwa nyimbo nzuri.